Naam bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana huko mtandaoni ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Juma Jux ni rafiki wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho almost kila mtu hapa Tanzania katika industry ya mziki wa Bongo Flava anafahamu kabisa kwamba Jux na Diamond bwana ni washikaji, na sio washikaji wa jana au juzi, hapana. Hawa bwana ni washikaji wa muda mrefu sana, na watu wengi sana tumekuwa tukiwafuatilia, tukiwaangalia, tukiwatazama na kuwasupport katika kila kitu ambacho wanachokifanya. Lakini kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu, kuna baadhi ya tabia wanasemaga kuna hizi traits ambazo zinaonyesha wazi kabisa hazifanani, kwa sababu mara nyingi sana watu wanasemaga kwamba ndege wa rangi moja wanaruka pamoja. Umeona bwana, yani kwamba ndege wa blue wanarukaga pamoja, unakuta wote kundi la ndege lote wana mabawa ya blue. Sasa hiyo kwa upande wa Jux na Diamond imekuwa kidogo kuna utofauti, kwa sababu Jux bwana yeye ideology ambayo yeye yuko nayo kwenye upande wa kuanzisha familia ni tofauti kabisa na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kwanza Diamond yeye mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza tunafahamu kwamba yuko na watoto wanne, na hao watoto wanne wote wamewazaa nje ya ndoa, tofauti kidogo na the way ambavyo Jux yeye msimamo wake katika maisha jinsi ulivyo. Kwa upande wa Jux yeye bwana, kipindi before alikuwa hajaoa na alikuwa hana mtoto kabisa, lakini baada ya kuoa sasa hivi inasemekana kwamba mkewe ni mjamzito. Lakini pia Jux ameingia kwenye ndoa moja kwa moja, yani hakuamua kuzaa nje kama the way ambavyo Diamond alivyofanya. Japokuwa sasa hivi inasemekana kwamba Diamond naye pia yuko kwenye ndoa na bibie Zuchu, lakini it is what it is. Kwa upande wa Jux bwana, tunaona yeye ameamua kwanza aingie kwenye ndoa alafu sasa ndo aanze kutafuta mtoto, kitu ambacho ni tofauti na upande wa pili wa mshikaji wake Diamond Platnumz. Sasa basi, jambo ambalo limehappen hivi karibuni ambalo limemake headline huko mitandaoni, na sio tu kwamba limemake headline Tanzania, hapana, hili bwana limemake headline mpaka Kenya. Umeona bwana ni issue ya Juma Jux bwana amefanya interview na moja kati ya media kubwa sana huko Kenya, na ameulizwa kuhusiana na suala zima la yeye plani yake katika upande wa kuanzisha familia, kwamba je, yeye ana malengo gani? Na hapo ndipo Jux akaamua kuweka wazi moja kwa moja bila kukwepesha, bila kupoteza time. Ameweka wazi kwamba yeye bwana, kitu ambacho hatarajii kukifanya au kukiona kinatokea kwenye maisha yake ni kwamba hana mpango wa kuwa na baby mamas wengi, yani kuzaa na wanawake tofauti tofauti, yani huyu awe na wanawake tofauti tofauti wengi alafu wote azae nao, yani awe na mtoto na mwanamke huyu, awe na watoto wengine wawili na mwanamke huyu, awe na mtoto mwingine tena na mwanamke mwingine. Hicho ni kitu ambacho Jux yeye hataki maisha yake yawe hivyo, au hataki familia yake iwe na type, iwe ya type hiyo yani. Umeona bwana, tokea alivyoingia kwenye ndoa ameamua kwamba sasa ndo atafute mtoto, lakini before, kabla hajaingia kwenye ndoa hakutaka kuwa na mtoto na mwanamke yoyote, afu aje tena kuoa mwanamke mwingine azae naye tena mtoto, alafu yani awe na different baby mamas. Kwa hiyo Jux amefunguka hilo waziwazi wakati anafanya interview kule Kenya. Tunafahamu kabisa kwamba Jux amekuwa na ziara fupi huko Kenya kwenye upande wa kuperform na vitu vingine vya kimziki.
Baby mama. Don't want different baby mamas. Yaani hicho ni kitu ambacho kila siku naomba Mwenyezi Mungu sana na
Ya, amesema kwamba Jux, I don't want different baby mama, yani sitokuwa na baby mama wengi, nataka nizae na mwanamke mmoja. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kutokana na hicho alichokizungumza Jux bwana, page mbalimbali ikiwemo page mojawapo huko Kenya wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba I don't want different baby mamas, hata kama nitakuwa na watoto wengi wawe na mama mmoja. Juma Jux has he shares his thoughts on how many children he hopes to have in the future. Yani kwamba hapo Jux bwana alikuwa ana share mawazo yake kwamba anataka kuwa na watoto wangapi huko mbeleni. Lakini pia kuna page nyingine sasa hapa Tanzania nayo pia imekuja kuripoti kuhusiana na the same thing ambacho Jux amezungumza katika hiyo interview. Wameandika kwamba ameamua kukaa mbali na tabia za rafiki yake. Umeona bwana wabongo walivyokuja kuandika hiyo eh? Wameandika hivyo moja kwa moja kwamba Jux ameamua kukaa mbali na tabia za rafiki yake, yani Diamond Platnumz, kwamba yeye Jux bwana amekuwa na malengo tofauti na the way ambavyo Platnumz alivyo. Msanii wa mziki Juma Jux akiwa katika moja kati ya interview huko Kenya amefunguka kwamba hataki kuwa na mama watoto tofauti tofauti, hata kama atakuwa na watoto wengi basi wawe na mama mmoja. Ikumbukwe kwamba rafiki kipenzi kabisa wa Juma Jux Platnumz tunafahamu kwamba tunamfahamu kwa tabia yake aliyokuwa nayo ya kuwa kila mtoto aliyezaa yuko na mama yake. Mambo hayo. E bwana, hii ni kutoka SPM Buzz huko Kenya. So hapa nataka nikusomee kwanza maoni ya wabongo. Watanzania wanazungumzaje? Kwa mtu anasema kwamba bwana, why but why leave Diamond please please. Kuna mtu ameandika hivyo, lakini kwa nini mmemuhusisha Diamond kwenye hili, mngemwacha pembeni? Kwa sababu kuna mtu hapa amesema, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, cause he knows what Diamond is going through not living with his kids. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Jux bwana anafahamu kabisa kwamba Diamond anapitia mazito mangapi kwa kuto kuishi na watoto wake. Umeona? Yani kuna ile moment, kuna baadhi ya moments unazikosa. Ushaelewa? Yani ukiwa umezaa na mama tofauti tofauti, kuna baadhi ya moment kama baba unazikosa. Kuna moment ile unamshuhudia mtoto wako anatamka neno la kwanza. Umeona, hizo moment unazikosa iwapo kama una watoto wengi na mama tofauti tofauti alafu uishi nao. Umeona? Kuna moment kama vile unashuhudia mtoto wako anatembea hatua ya kwanza. Unaelewa, hizo ni moment very precious, ni vitu special sana kumuona mwanao akiwa anatembea hatua ya kwanza kabisa katika maisha yake. Kibongo bongo watu wanaweza wakachukulia poa, lakini ni moment nzuri sana kumshuhudia mwanao anatembea kwa siku ya kwanza, amesimama kwa siku ya kwanza bwana, au anaongea anasema neno lake la kwanza. Umeona bwana hizo ni moment ambazo unazikosa iwapo kama umezaa na wanawake tofauti tofauti. Umeona? Au unarudi mtoto anakusumbua, anakukumbatia, anakulilia baba baba nini, umerudi tu nyumbani watoto wanakupigia kelele. Ni momenti hizo ambazo unazimisi iwapo kama uishi na wamama hawa watoto. Kwa mtu kwamba bwana, kwa Diamond tunasubiri sakata la kugombea mali kwa mabebi mama kama kwa marehemu Ruge. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba e bwana, hii Aha. Haya, kuna kitu hapa, kuna mtu ameandika kwamba bwana, sidhani kama amesema sababu ya kama amemsema Diamond hapa, ni mtazamo wake tu. Imekuwaje wabongo wamemhusisha Diamond? Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine hapa wana complain kwamba Jux alichokizungumza amezungumza mtazamo wake na wala hajamtaja Diamond wala hakuwa amemlenga Diamond, lakini kama unavyoelewa wabongo bwana, lazima waunganishe mambo. Yani hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Bongo lazima watu wa connect doti, waunge hii na hile na hili na lile, ili watu wapate raha ya kufuatilia hizo habari. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuambie, unahisi kwamba Jux alichokisema ataweza kumanage au na yeye pia atakuja kuwa kama mzee Platnumz alivyokuwa na watoto na mama tofauti tofauti? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.